Wasi wenu. Hawa ndio wanaumia zaidi. Nyasi ni ije bro saizi. Kitambo ilikuwa ina furaha sana, lakini pahali wawili wamepigana, Jebro pia imeumia. So tafadhali viongozi wa Israeli, hebu turudi pamoja, tuangalie mbele. Unajua kuna msimamo vile chief amesema, msimamo, kuna msimamo yes, ni msimamo ya Mungu. Hata unaangalia tu unaangalia, kuna pia huruma eh? Umepata Ruto na kiongozi wetu mwenye ameaga juzi Raila, walikuwa permanent enemies, wale wabaya sana, lakini mwishowe wamerudi pamoja. Kulikuwa na president. Unajua mimi nimebarikiwa, mimi ni ACC niko na headquarters. Tumekuwa na president, tumekuwa na president PAG. Hii Israeli yenye nimesikia kina Uhuru walikuwa hapa ndani. Hii nini imefanyika? Uhuru Kenyatta si alikuwa hapa? Jomo Kenyatta mwenyewe. We, tusiache Mungu atunyang'anye ile baraka yenye Mungu walikuwa wanasema hii kanisa ni mahali yenye hata mimi ACC nikifika tu hapa ndani nakuwa mtu mwingine, si ndio? So hiyo ndio nilikuwa naomba kabisa viongozi tuangalie tena nyuma kidogo, hata tuangalie tu reverse tu mawazo yetu. Hata sina mengi, jambo leo letu ni kwamba kiongozi Jack waliomba jana tuwapatie ruhusa ya kufungua hii gate kwa sababu ya moja mbili. By the way, kuna a lot of congestion ikifikanga Christmas hata kwa barabara. Tuone Mungu, ni mpya anasemanga hivi. Hiyo congestion unaweza pata ajali, hiyo congestion unaweza pata mtu amegonga. Eh? Na mtu ametoka all the way from Migori ama all the way from Nairobi akuja Ngong hapa. Na kuna compound hapa kubwa yenye magari inaweza pakiwa. So hata mimi niliona hiyo, nimeongelesha pia bishop na tumeongea na pamoja na administrator, naona ni hakuna shida. So long as kuna amani, so long as kuna utaratibu, hakuna shida, magari zitapakiwa hapo, watu washerekee pale. So hii ndio nimepeana. Parking itakuwa hapa for 2 days only. That is 24 na
Until 26 because watu wengine wana
so tuweke 3 days. 3 days mpaka saa ngapi? Yeah.
Weka tu hiyo the whole day, huwezi jua maana gari imeharibika.
Okay. So tutaamua tufungue hii gate for 3 days. Sherehe ikiisha magari itoke na gate ifungwe. Tukiendelea kuomba Mungu mazuri izidi kuja, si ndio?
Yes.
Wacha tuache hiyo ingine, Mungu anapanga, si ndio? Kila kitu Mungu anapanga. Hata hii mkutano yenye imekuwa hapa leo ni Mungu tu ndiye amefanya. So nitaweza kupea Bishop aseme jambo concerning the gate na high priest pia aseme jambo kuhusu ni chief priest. Yes, unajua hizo nini zinanitatanisha, lakini mtanisamea tu, mtanisamea tu.
Iko tu sawa. Sawa sawa.
So Jack, I think utasema jambo concerning the gate alafu
Viongozi wote wa makanisa kutoka mbalimbali waliofika hapa makao makuu na salimu hamjambo. Ndani ya moyo wangu kuanzia jana tumekuwa na baadaye alikuwa na mawazo mengine, mimi nilikuwa mawazo mengine, kitu pia tukapata mawazo mazuri sana. Na alikuwa anasema juu tuko na serikali na mawazo mengine, lakini tulipofika hapo, kusema kweli, tulikuwa na kikao chema na tukaomba vita za mingi, kusema kweli vita na maana at the end of the day sisi ndio tutabaki na lawama. Tunazuia wana wa Israeli kukaa kwa boma la kama ni mambo, huyo ndugu yangu, there is a time niliwaambia Mungu akipenda hata next year kanisa inaweza rudi pamoja. So tukapitia kwa the administrator, tuliongea naye kwa simu, tukakubaliana, wacha tuache mambo mengi kwanza, Waisraeli warudi pamoja. Sina Mungu awabariki sana.
before Bishop Jack, kuna mtu mwingine umpepea aongee kwa niaba yako?
No, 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 no.
Hakuna, sawa.
No, no, kwa sababu nimeongea.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria jana ilikuwa.